That the people of Mount Kenya have come around and said, no you. And the people of Mount Kenya must now do that. Hatuna time. Hatuna time. I think we have maximum 2 to 3 weeks to solve this issue. Yeah? Kama watu, and I want to be very clear. Kama watu wa Mlima Kenya waseme to support ndugu yangu Muturi from Mbeere, tutamsupport. Yeah? Kama waseme ni Mwangi kutoka Murang'a, tutamsupport na nitamsupport. Yeah? Kama waseme ni huu, tutamsupport. My point is, wakati imefika ka watu wa Mlima Kenya, we must know tuko wapi. Yeah? We must know tuko wapi. Nimesema mara mingi, kama hapa Mlima Kenya, kama unaimba hatupangwingwi, umeshapangwa. Na watu wa raia wa Mlima Kenya ni lazima waelewe ya kwamba kuna wanasiasa wengi hii nchi wanataka kutupanga, na tusijipange, tutapangwa vibaya pahali tunaenda. So wakati imefika sasa kama Mlima Kenya tujipange. Hatuna choice. Yeah? Hatuna choice. And ninaelewa ya kwamba watu wa Mlima Kenya wako na hasira mingi sahi. Maisha ni ngumu, bei ni juu, yeah? Farming ni ngumu. Mi nilikuwa livestock chicken farmer mpaka nilifunga that I closed the business juu ya the price of feeds. Yeah? So nimeelewa, I understand watu wa Mlima Kenya wako na hasira mingi, but tuweke hasira kando na tutumie akili pahali tumefika sasa kama watu wa Mlima Kenya. Yeah? Tusijipange, tutapangwa. Na hii ni message yangu, na tena hii ni message kutoka babangu